Is highly lifted. Father, you are lifted, you are magnified. You are the King, you are the Lord. You are the Lord of Lords, Jehovah. We worship you. Bwana, tunakuabudu tu. Oh, wewe tu ni Bwana. Hakuna kama wewe. Unabaki kuwa Mungu tu. Father, we worship you tonight. You are our God and our Redeemer, the guide of our lives, the protector of our spirit. Lord, we are here to magnify your name. We are here, Lord, to give you glory. We are here, Lord, that you may be worshipped. We are here, Lord, that you may be glorified. We have come, Lord, at this hour. Bwana, inuliwa tu mahali hapa. Inuliwa tu ndani ya maisha yetu. Baba yangu, inuliwa tu mahali hapa. Maana hakuna mwingine kama wewe. You are our God and our Redeemer. Father, we give you all the glory. Mwabudu tu Baba jioni ya leo. Oh. Have your way, Lord. We come down this evening, Lord. Baba, pokea tu utukufu. Heshima na uweza ni kwako tu. You are our Redeemer. Kama sio Baba kwa upande wetu, maadui wangetumaliza, lakini neema yake tu imetubeba. Neema yake tu inatusaidia. Kama sio Baba kwa upande wetu, watu wenye nia mbaya wangetumaliza, lakini neema yake inatubeba tu. Baba yangu, ni neema yako tu. Mimi ni kazi ya mikono yako. Unayejua maisha yangu ni wewe. Kama sio Yesu kwa upande wetu, Bwana, neema yako kwa upande wetu, Baba yangu, hatungeweza. Tungeweza jioni ya leo. Mwabudu tu Baba, sema tu na Jehovah. Just speak before the Lord in the name of Jesus. Just unlock your life. Fungulisha tu maisha yako jioni ya leo. Ambia Baba maisha yako yawe huru. Yawe huru, maisha yako yawe huru. Just declare freedom this night. Declare freedom of your life. Just declare freedom of your possession. Declare freedom in your marital life. Ambia tu Bwana uhuru. Declare freedom. Freedom, freedom, freedom. Just declare freedom in the mighty name of Jesus Christ. Atangaza uhuru katika maisha yako, uhuru katika ndoa, katika maisha. Declare freedom this hour in the name of Jesus Christ. Just declare the power of freedom. Your life to be free this hour. Your life must be free this hour. At this Friday prayer service, just tell God in the presence of the Lord, just declare that freedom is your possession. That freedom is your portion. That freedom is your portion. Anywhere they have tied your life, any rope that is holding your life, come out and be free by the power. I declare spiritual freedom upon our life this hour in the mighty name of Jesus Christ. Tunatangaza tu uhuru. Tangaza tu uhuru jioni ya leo. Uwekwe huru kutokana na minyororo zao. Kuna watu walifunga maisha yako. Kuna watu wanalala wanaapa ili usiendelee. Jitoe katika mitego zao. Jinasue katika mitego zao. Declare freedom, freedom, freedom. Freedom from the powers of the devil. Freedom from the demonic agendas. Freedom from the powers of Lucifer. Just declare freedom this hour. Jitabirie uhuru jioni ya leo. Jitabirie uhuru jioni ya leo. Wewe sio wa kuzoelewa. Jitabirie uhuru ndani ya maisha yako. Kuna watu wanachukua identity ya watu na wanaenda wanawazuia ili wasiendelee. Lakini katika madhabahu haya jioni ya leo tunatangaza uhuru katika jina la Yesu. A freedom in your job, katika biashara yako. Yeyote ambaye anatumika na nguvu za giza akutumia pesa zako, mali zako, chochote anatoa ndani ili atumie afunge maisha yako. Jioni ya leo tunatangaza uhuru. We declare freedom by the blood of Jesus. We declare freedom by the blood of Jesus. Oh, freedom.
In the name of Jesus. Ninatangaza uhuru katika madhabahu haya, uhuru katika nyumba yako, uhuru popote ambapo upo. Kuna watu wanazuiliwa ndani ya maisha yao, lakini neema ya kuwekwa huru jioni ya leo, I declare it upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Ratila bozila bosika tarepriana bakotole prepatose le makura delura musika tele prepatodika todeska ratele barim pretadoska lima zapase lore prekatoza lima la rosa le prepatole babazia. The floors. Tunatangaza uhuru mahali hapa katika huduma ya CHIOP na wana wa haya madhabahu. Baba, ninanena uhuru ndani ya maisha yao, ninatamka uhuru ndani mwao. Freedom, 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 freedom. La rosa le prika tole bazula ritalo repatole babazia ratole bazula repareprekaya le masula rekale bazole barikaya. Ninatangaza freedom upon this land. Freedom, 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 freedom. A people must be freed in the name of Jesus. I declare by the power of the Lord that anywhere that there is a limitation, a spiritual limitation in this land, a spiritual limitation in this land, a spiritual limitation, la Puzalima. I stand as the prophet of the Lord and I declare in the name of Jesus. Rempela bosila bakaya, reprena losele pitaya, ratula basura repaloria, ratuse leprekatuza, renale prepatuza lima, lateke leprepadosa lima, lakuta libazula rimasula repa, osalu prepatuza lia, rimai sedeke telima, latura repai la bosa lima, lakatata basula rebazoya, nikoi tabazula reprekatoa, rakatalabasheto repria, ratedebezele bekaliana, nimosetoa bazukata. My Father, my Father, my Father, freedom upon the land of Magogoni from every incantation of the devil, from every patterns of Lucifer, from every agenda of the devil. I declare by the blood of Jesus, let your freedom work this hour. Let your freedom manifest this hour by the blood of Jesus. Oh Lord of Lords, ninaangusha kila miamba, angusha tu kila miungu zao, angusha miungu zao jioni ya leo, angusha kila miungu ya mji huu, miungu yote ambayo inazuia watu wasione ukuu wa Jehova, kila miungu ambayo inazuia ndoa zisiwe na amani, kila miungu ambayo inazuia watu wasiendelee, jioni ya leo tunaiangusha. Bwana wa majeshi, ninatangaza kila falme ambazo zimeinuliwa katika mji huu, zimeinuliwa ndani ya watu wako, kinyume na jina lako Jehova, ninaondoa hizo nguvu zao, kila mamlaka yote ya giza, mapepo zote za kila aina, achilia moto juu yao. Tangaza lugha ya moto jioni ya leo. Declare the language of fire upon every powers of the enemy. I declare every language of fire upon every spirit of the devil, every power to limit your life, bring them down, bring them down, bring them down by the blood of Jesus, by the power of the Holy Spirit, by the power of the fire of the Lord, by the anointing of the Lord. We declare this hour that every forces of witches, waganga wote wa kila aina ambao wanatumia uganga wao kinyume na watu wa Bwana, tunatangaza jioni ya leo moto wa Bwana ndani ya uganga wao. We bring down, I bring down every written word that is written against your destiny by the power of the Lord. Any written word that is written down in the shrine of the devil to be speaking against your life, I rise by the power, by the anointing of God, that I declare in every territory that every word that is written to number your life, to number your life, and to measure your life and to divide your kingdom. I stand by the power of the Lord and I wrap it by the blood of Jesus. I speak by the blood of the Lord Jesus and I declare now that you are unumberable. Larusa liprepato leba lepatula rebazula rikayanda. Ninatangaza neema jioni ya leo ya kwamba kila maandishi ambayo yaliandikwa chini ya kwamba utaishi ukiteseka, Jehova ni Simba wa Yuda, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni ndiye ambaye yupo. Yeye akisema ndio, hakuna wanadamu ambao wanaweza wakapinga. Yeye akisema utaendelea, hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akazuia. Yeye anabadilisha generation moja hadi ingine. Haijalishi umezuiliwa na nani, lakini kunaye Simba wa Yuda. There is the anointing up. Saluka tolibri bazula rakatala bazila rekatole prematula zelore basuntarema reprenatola bazula ratole prekatoleba zelebekuta lebayanda makuta lebrepatoleba. Ninaondoa kila magugu ambao husimama kuzuilia watu wa Jehova wako mwaka wiki hii. Chochote ambacho kinasimama, anything that is standing them and to stop the people of the Lord or from manifesting the glory, I stand by the presence of the Lord and I declare the power of God to remove, to bring down the forces of the enemy. Larose lepatula rebazula ratula briano reka. Oh my God. Tangaza kwa territory zako. Just declare on your territories. Kuna watu wanaamka kuwekea wengine mipaka. Unaamka unajaribu kuenda lakini hawezi enda sana. Wakati unajaribu kufanya, unatenda lakini hawezi. Ukatenda beyond their power. Tangazia mipaka yako, tangazia mipaka yako, tangazia mipaka yako. As the word says in the book of Ezekiel, in the book of Zechariah, chapter number 2, ya kwamba Zekaria alikuwa ameinama, akainua kichwa chake, akaona jamaa ambaye alikuwa anatumwa kwenda kupima Yerusalemu, lakini malaika akasema, utaambia huyo jamaa ambaye ni malaika wa kupimia Yerusalemu ya kwamba Yerusalemu ni mji ambao hauna vizuizi, hauna mipaka. Jitangazie jioni ya leo, wewe sio wa kuwekewa mipaka. Kila mipaka ambayo unawekewa ndani ya ndoa, kila mipaka ambayo unawekewa kwa maisha yako, kila mipaka ambayo maadui wanakuwekea, watu wenye nia mbaya wanaoenda kwa waganga wachukue dawa zao waweke kwenye milango zako ili usizuiliwe. Sambaratisha nguvu zao, sambaratisha nguvu zao, haribu kila mipaka. Wewe sio wa kuzuiliwa. Katika madhabahu haya ninasimama, ninatangaza kila mipaka ambayo imekuwa ikituzuia ninaiondoa leo. Mipaka kihuduma, mipaka kwa familia, mipaka kwa kazi yako, mipaka, mipaka, mipaka. Larusa liprepatuza larote libabaza rekato libazula rima Holo. Yes, my Father. Arise, let every enemy scatter. Arise, my Father, let every enemy scatter. Arise at this hour, let every enemy scatter. Every enemy of your life, every enemy of your family, any man or woman that is moving in these lines to bring your life down, let them scatter tonight. Any person that is there watching your life, monitoring your life, let them scatter tonight. Every agenda of Lucifer working against your life, let it be scattered. I scatter this time by the power of the Lord. Any people, anybody, everybody, any meeting that has been contacted against your life, let it scatter tonight. Anybody that has made your name to be their agenda so that you may come down, we scatter their plans, we scatter their plans, we scatter their plans, we scatter their plans.
Every god that are lifted up and make it to be the agenda. Every marine spirit, wherever they took your name, I don't care whether it is in the kingdom of darkness, under the water by the marine spirits, or anywhere around the land. I stand by the power of the Almighty and I declare this hour that anywhere they took your name so that you may be ashamed, I declare by the power of the Lord that let that area catch fire in the mighty name of Jesus. Let that land catch fire. Lasula ripakuta lima leparuta ziwawa zuka. Oh my God, have your way, Lord. Take over tonight. Salima rutali bazilia. Oh, speak to God this hour. Selebesilikatolima. Oh my God. Oh my Father. Have your way tonight. Bwana, tunashuka chini. Yes, Lord. Manifest yourself. Oh Lord. Take over, Lord. Bwana, tunaanguka chini yako tu. Oh. Yes, Lord. Continue just in prayer. The presence of the Lord is here. The power of the Lord is here. Sabaraba kalori bazula rimakaya. Saluba sularima katoli prikaya. Selepri matula ribazuka taliba. Holy is your name. Your power is here. Oh my God. Sabali borika lipri katolima. You are mighty God. Salibari prina loriada. Sema tuna Jehovah. Oh, mighty Lord. Things are changing. Destinies are being made through your prayers tonight. Destinies are being made through your prayers this night. Destinies are being made. Everything is made by the words. Continue making your destiny. Salubi ado libazula rikayanta. Oh my Father. Salabari kalori bazula rimayanda. Radele bazula rikantrima. Holy is your name. Destinies are being made. Destinies are being made. We are meant not to live the life that we should be ashamed of. But we are meant to declare the glory of the Lord, to live by the image and the power of the Almighty God. He is the Almighty God. Oh, Santeribalukatoli baribazula. Have your way, Lord. Make your destiny in prayer.
Continue making a destiny. Oh my God. Make your destiny in prayer. Tengeneza kesho yako kwa maombi. Tengeneza hatima yako. Make your destiny. Make your destiny. Make your destiny. Oh Lord, I am making my destiny in this Friday prayer service. Lord, I am making destiny. Larusa lipia dozila. Rekantole babozili bazia. We are making new destiny. We are making new destiny. We are making new destiny. Ratula repepatuza lima. Oh my God. Destinies are being made. At this time, destinies are being made. Destinies are being made. Oh my God. Salabarikatulariba. Jitabirie jioni ya leo. Tangaza unaingia kwa viwango. Unaingia kwa viwango vipya. Viwango vipya ndani ya maisha yako. Jitangazie ya kwamba unaingia kwa viwango. You are entering in the new levels. Kule ulikuwa jana unaondoka. Tunaenda kwa hatua ingine. Kule ulikuwa jana unaondoka. Unaenda katika anga ingine. Anga ya kumtumikia Jehova. Anga ya kumwabudu Bwana. Anga ya kumtukuza Jehova. Anga ya kufanana na matendo ya Bwana. Jitabirie tu jioni ya leo. You are the prophet of your life. Your words carry life. Your words are the pronunciation of life. You are the creator of your future. Jitabirie ya kwamba unaenda kwa anga ingine. We are going to another level. As a church we declare we are going to new levels. New levels in our lives. New levels in our family. New levels in our spiritual life. New levels, new levels, new levels, new levels. We are going to the new levels. Oh my Father, we are going to the new levels. Fungulisha milango yako. Fungua milango ya baraka. Fungua milango ya uzima. Fungua milango ya neema. Fungua milango ya kibali. Jioni ya leo jifungulishe milango. Jifungulishe milango kwa maombi. Just tell God, my doors must be open this time. Nimekuja nifungue milango yangu. Bwana, nifungulie milango yangu. Ninaomba milango yangu iwe wazi. Bwana, kule nimetoka ni mbali. Nimepitia mahangaiko. Nimepitia mateso. Baba, nifungulie milango yangu. Oh Lord, open my gates. Father, I have come, Lord, that my gates may be opened. That my gates may be opened. That my gates may be opened. Bwana, nimekuja tu leo. Ninafungulisha malango. Ninafungulisha malango. Ninafungulisha malango. Ninafungulisha malango. International doors, financial doors, malango ya partners wa huduma huu. Bwana, ninaifungulisha malango ya uwepo wako mahali hapa. Baba, ninaifungulisha. Ninafungulisha malango. Ninafungulisha malango. Ninafungulisha malango. Malango ya afya yako, malango ya uzima, malango ya kibali, malango mbele zako. Ninatangaza milango ifunguke. Milango yako ifunguliwe. Milango ifunguke jioni ya leo. Ufungue milango yako mpendwa. Tangazia milango yako ifunguke. Tangazia milango yako ifunguke. Ninafungulisha malango. Malango yangu yanafunguliwa. Malango yangu yanafunguliwa. Malango yangu yanafunguliwa. Mimi si wa kuzoelewa. Kataa kuzoelewa. Watu wanakuangalia wanakucheka. Watu wanasema wewe haufai. Lakini ambia Jehova leo, Ninafungulisha malango yangu. Watu wanakuongea vibaya, wanakaa wafanya maisha yako kuwa ajenda. Mpendwa, jifungulishie tu malango. Watu wanaapa tu, wanaona kwenu wewe haufai. Wewe jifungulishie malango, wachana nao, jifungulishie malango. Mwambie Baba, nimekuja kule ambako sikufika nifike. Ninafungua tu malango yangu. Kuna watu wanapanga usiku na mchana juu yangu, wanaenda kwa waganga na wachawi ili kwetu tusiinuke. Lakini jioni ya leo Baba, nimekuja nifungue malango. Bwana, ndoa imekuwa shida, umejaribu moja mbili tatu, lakini bado ifungulishie malango. Wachana na vile watu wanaongea. Watu wamesema mengi kukuhusu, lakini ambia Baba, jioni ya leo ninakuja nijifungulishie malango. Wewe umefungua milango yangu, ninatamani nikuone Yesu, ninatamani nisizuiliwe, ninatamani nikuone Yesu. Maisha yangu bila wewe mimi siwezi, my Father. Maisha yangu bila wewe Bwana, sina mtu wa kunishika mkono. Bwana, kule nimetoka hasina matajiri Bwana, nimetoka from a humble background, lakini Baba ninajua wewe unajua maisha yangu, wewe unajua kesho yangu, wewe unajua moyo wangu, wewe unajua kule ninafaa niwe. Yesu, nimekuja leo, nifungulie milango. Ninataka kwenda kwa hatua, hatua mpya kwenye huduma, hatua mpya kwenye ndoa, hatua mpya kwa kazi yangu. Baba yangu, nisaidie tu, nifungulishie milango. Watu Bwana, my Father, wanaongea kinyume na maisha yangu. Bwana, kwenye mji huu nimekuja tu nikitumwa na wewe ili watu wako wafunguliwe. Kuna watu wanatufuatilia kwa mitandao. Baba yangu, simama waonekanie, wafungulishie milango, my Father. Baba yangu, katika ibada hii Bwana, ninatangaza milango ifunguliwe mbele za watu wako. Milango ya afya ifunguliwe, milango katika biashara Baba yangu ifunguke mbele zao, milango, milango, milango. Yesu, tufungulishie. Watu wametufanya sisi hakuwa watu wa kuangaliwa, tunaangaliwa na kila mtu, wanatufanya kuwa ajenda zao. Yesu, tufungulishie milango. Yesu, tufungulishie milango. Yesu, tufungulishie milango. Kule tumezaliwa Bwana, hatuna mtu wa kutuunganisha. Tegemeo letu ni wewe Bwana, tumaini letu ni wewe Jehova. Wewe ni Alpha tena Omega, wewe ni mtetezi wa maisha yetu, wewe ni Alpha tena Omega. Kimbilio la moyo wangu tu ni wewe. Ninakupenda tu Mfalme. Jioni ya leo ninaomba Bwana unifungulishie malango, unifungulishie malango. Let your people see you, Lord. Open the new gates, open the new doors. Baba yangu, ninakuomba Bwana, nimechoka kuzuiliwa, nimechoka kuongelewa, nimechoka kupangiwa na wanadamu. Baba yangu, nimekuja mbele zako ili Yesu unisaidie, ili Yesu unisaidie, maana kwako ni kimbilio. Bwana, ulisema ya kwamba utulete kwako mizigo mizito. Ambia Bwana nimekuja, ambia Baba nimekuja, ambia Yesu tu nimekuja, ambia Yesu nimekuja. Mwambie tu Yesu, nimekuja, nimekuja unionekanie, nimekuja uniponye, nimekuja unikomboe, nimekuja ndoa yangu ipone, nimekuja Bwana majeshi, asiwezi bila wewe my Father. Hii safari ya wokovu Baba, mimi siwezi bila wewe, ndiposa nimekuja mbele yako. Watu Bwana hawanijanisaidia, ndiposa ninakuja kwako Bwana, maana wewe ni tumaini, kwako wewe ni uzima, kwako wewe ni msamaha, kwako wewe ni kiongozi, kwako wewe ni mponyaji, kwako wewe unaweza. Lord, I come, Lord, this night. I come before you, God. Mwambie tu Bwana umekuja, sema tu na Bwana, ambia tu Jehova maisha yako yapone, ambia tu Jehova biashara yako ipone, ambia tu Jehova watoto wako wapone. Mwambie Bwana nimekuja, nimekuja jioni ya leo kwa ajili ya maisha yangu, Nimekuja jioni ya leo. Omba tu mpendwa, omba tu mpendwa. Just pray, just pray, just pray. Tell God, I have come. I need a new transformation. I need a new beginning. I need a new power. I need a new revelation. I need a new presence. Lord of Lords and King of Kings, I have come for you. Mwambie Baba, umekuja. Umekuja jioni ya leo. Haubaki vile ulikuwa. You will never remain the same. Maisha yangu yanabadilika, nyumba yako inabadilika, watoto wako wabadilike. Ambie tu Jehova. Oh, salabari kalorima ratuse lipe patula. Oh my God, tumekuja tu Baba. Bwana, wewe ni msaada, wewe ni kiongozi, wewe ni mtetezi, wewe ni Bwana. Oh my Father, oh my God, my Lord, you are mighty Father, you are our Redeemer. Oh yes, Lord. Oh, salibari koloyana makuya. Yes, my Father, King of glory, have your way. Oh my Father, nani kama wewe Yesu? Umeinuliwa tu Bwana, umeinuliwa tu Mfalme. Bwana, tunashuka mbele yako, huna mwingine kama wewe. Baba yangu, onekana tu Bwana, onekana tu. Maisha yetu bila wewe ni bure, maisha yetu bila wewe ni bure. Oh my Father, Bwana tuonekanie tu, tusaidie tu Baba, tusaidie tu Adonai, tusaidie tu Mfalme. Maana unaweza, mweza yote ni wewe Yesu. Wewe ndio msaada wetu. Bwana, nimekuja kwa niaba ya wana wa madhabahu haya. Oh my Father, waendelee kuona wema wako. Naomba waendelee kukuona kila wakati. Bwana, wanangu wote wa nyumba hii wakuone kwa afya zao, kwa biashara zao, kwa ndoa zao, kwa kazi zao. Baba yangu, wakuone tu Yesu. Yesu, wakuone tu. Bwana, inaomba nikiwa baba yao, Bwana wakuone tu, kusiwe na mateso mbele yao. Ninawatengenezea njia, ninawatengenezea njia Baba, ninawatengenezea njia, njia ya mafanikio, njia yenye uwepo, njia ya kuinuliwa, njia katika ndoa, njia ninatengeneza Baba, ninawatengenezea njia Bwana, nimeinama mbele zako, ninawatengenezea njia. Wanangu hawatateseka Bwana. Haya madhabahu nena afya ndani mwao, uzima watawale, walio chini wainuliwe, waliofungwa wafunguliwe, waliozuiliwa wapate upenyo Baba, waliokataliwa wakubalike tena, magonjwa ya kila aina uponye Baba. Onekana tu, onekana utende tena Mwao. Baba, umenituma kwenye mji huu. Wale wote ambao Bwana wanakaa chini ya hii neema wakuone kila wakati. Baba yangu, naomba wakuone tu, naomba wakuone tu Yesu, usiwaachilie Jehova. Baba yangu, wakuone, wakuone kwa biashara zao. Ninanena kibali ndani mwao sasa. Kibali ninaiongea jioni ya leo Baba, ninanena tu kibali, kibali katika nyumba zao, kibali jioni ya leo Baba, ninaongea lugha ya kibali. Ratuze libayanda, ninanena kibali ndani mwao, kibali kwenye nyumba zao. Wanangu wa madhabahu haya wapokee kibali kwa mataifa. Oh my Father, uwe chanzo cha baraka zao. Hawa hawatazuiliwa, hawa hawatalaanika, hawa hawatapenda, hawatazuiliwa. Oh my Father, hawa hawarogeki na mtu. Neema yako inawazingira, mkono wako unawazingira. Ninatangaza uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Yesu, uwepo wako katika nyumba zao Yesu, uwepo wako kwenye biashara zao Yesu, uwepo wako katika mahali hapa Baba, uwepo wako, uwepo wako jioni ya leo. Ninaamrisha Bwana, kila magonjwa iyoachilie, kila laana ziwaondokee, mitego zote ziwaondokee, mipango ya giza iondoke mbele zao. Kila chuki za wanadamu ninazing'oa, pando la maadui ninaling'oa, mamlaka ya kuzimu ninaiondoa, laana zote na mikosi ninakemea, kila mamlaka yote ya giza ninaondoa mbele za wanangu wa madhabahu haya. Bwana, ninaachilia neema yako, moto wako unashuka katika maisha yao. Ninaachilia moto mpya ndani mwao, ninaachilia moto mpya ndani mwao. Magonjwa za kila aina ninatangaza ya kwamba zimepona. Hao wangu wamepona Baba, wana wa nyumba hii wamepona, wanaokaa chini ya hii neema katika mataifa Bwana, ninatangaza wamepona. Biashara zipone, nyumba zao zipone, huduma zipone. Lord, I declare healing. Rarobo silimriana makuta, ninatangaza uponyaji, neema ya kuponya itawale ndani yao. Oh, yes Lord, ninawafungulia njia mpya. Larusalima kuta. Oh my God. Yes Lord. Yes my Father. Wewe tu ni Adonai. Useme nini jioni ya leo?
Oh my God. I worship you, Father. Nakuabudu tu Baba.
Bwana, ninakuabudu tu. Ninakuabudu tu Yesu. Wewe ni chanzo cha uzima wangu, chanzo cha wokovu wangu. Father, we worship you. Oh my God.
Ninakutamani, oh Bwana, ninakutamani. Oh, ninakutamani, oh Bwana, ninakutamani. Oh, ninakutamani, moyoni mwangu ninakutamani. Ninakutamani, jioni ya leo ninakutamani. Ninakutamani, oh Bwana, ninakutamani, unitawale Baba, oh Baba, Ninakutamani Mungu wangu, ninakutamani unitawale Baba, oh, Yawe. Sema ninakutamani kwenye huduma, ninakutamani unitawale
Kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Baba. Ninakutamani mahali hapa, ninakutamani unitawale Baba, oh, Yahweh.
Kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Sema ninakutamani kwenye huduma, ninakutamani unitawale Baba,
Baba Yawe, kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Baba. Sema ninakutamani Aguguni, ninakutamani unitawale Baba,
Baba, kweli Bawe ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Baba. Sema ninakutamani Simba wa Yuda, ninakutamani unitawale Baba.
Oh, Baba, kweli tunakutamani, Roho wa Bwana, tunakutamani,
Oh, my Father.
Sema ninakutamani kwa wanangu, ninakutamani unitawale.
ututawale. Oh, Baba, kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Yes, Lord. Oh, mwabudu tu Baba. Nasema ninakutamani Mwokozi Yesu, ninakutamani unitawale.
Oh, Baba, kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Oh, Baba Yahweh, nasema ninakutamani moyoni mwangu, ninakutamani unitawale.
Kweli Baba, kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Mwambie Yahweh, nasema ninakutamani maishani mwangu, ninakutamani unitawale.
Oh, kweli ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Yahweh, Baba, wewe ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kweli
Baba, Baba, nasema ni wewe, tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
pekee, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Baba,
Baba, Baba, ni wewe unatawala, ni wewe, ni wewe Bwana.
kweli, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kweli
Baba, Baba, nasema ni wewe, sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana.
pekee, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Baba
Baba, Baba, nasema ni wewe, nakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana.
pekee, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Baba,
Oh, Baba, ni wewe, nasema ni wewe, tunakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
oh, kweli ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, Baba, nasema sina mwingine kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
pekee, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana
Yes, Lord, you are worthy, Lord. We worship you, Lord. Hakuna mwingine kama wewe, ni wewe, Fanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Nasema hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Kweli hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Baba, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Kweli hakuna wa kufanana nawe.
Oh, mshukuru tu Bwana, mwambie tu hakuna kama yeye.
We Ngai mwega, nĩndoka ndũgamĩrĩire mũtheru na ndaumĩra mwega mũthuri ũyũ, nĩndoka mbere ya athuri aya, nĩndoka Mwathani witũ, nĩ Ngai mwega, nĩngũtia mwena ũyũ, tondũ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku.
Mwambie tu Baba ni Jehova, yeye tu ni Bwana, yeye tu anaweza, yeye tu ni Mungu, hakuna mwingine yeye. He is worthy, he is a mighty God. He is the King of glory. He is the mighty Father. Lord, we thank you. We adore you tonight. We give you glory. We praise your name. Asante Bwana.
We Mwathani mwega na ũtugi, nĩngũka mbere yaku, ririkana mũthuri ũyũ.
Asante Bwana. Asante Mfalme. Father, we thank you, Lord. Father, we thank you, Lord. We thank you, my Father. We thank you, my God. We thank you for this time. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa neema yako na kibali. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Bwana, ninaomba uwepo wako tutawale. Asante kwa sababu ya wakati ambapo tumekuwa katika maabudu na maombi. Pokea sifa kwa sababu ya neno hili Bwana ambalo umeweka kwa moyo wangu kwa sababu ya leo. Bwana, ninajua unaenda kuonekana na kutenda mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Kaa chini sasa. Amen. Hallelujah. So I want to speak this word from the book of 1 Kings chapter number 18. 1 Kings chapter number 18. 1 Kings chapter number 18. Yes. The Bible says, and Elijah said unto the prophets of Baal. I am reading from verse number 25 from your King James Version. 1 Kings number 18, chapter number 18, from verse number 25. The Bible says, and Elijah said unto the prophets of Baal, choose you one bullock for yourselves, and dress it first, for you are many, and call on the name of your gods, but put no fire unto. And they took the bullock which was given them, and they dressed it, and called on the name of Baal from morning even until noon, saying, O Baal, hear us. But there was no voice, nor any one, and nor any who answered. And they leaped upon the altar which was made. Which was made. Verse number 27. And it came to pass at noon that Elijah mocked them and said, Cry loud, for he is a god. Either he is talking, or he is pursuing, or he is in a journey, or perhaps he sleeps and must be awakened. Verse number 28, the Bible says, and they cried aloud and cut themselves after their manners, which with the knives and latchets, till the blood gushed out upon them. And it came to pass when midday was past, and they prophesied until the time of the offering of the evening sacrifice, that there was neither voice nor any to answer, nor any who regarded. Verse 30. And Elijah said unto all the people, Come near unto me. And all the people came near unto him. And he prepared the altar of the Lord that he was broken down. And Elijah took 12 stones according to the 12 tribes of the sons of Jacob, unto which the word of the Lord came, saying, Israel shall be your name. Aha.
Because of time, allow me to jump down there to verse number 36. 36, the Bible says, "And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and of Israel, let it be known this day that you are God in Israel, and that I am your servant, and that I have done all these things at your word. Hear me, O Lord, hear me, that these people may know that you are the Lord God, and that you have turned their hearts back again. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice and the wood and the stones and the dust, and licked up the water that was in the trench. Father, in the name of Jesus, Lord, I thank you because of your word of today. I pray, Lord, that God, as I'm going to speak it in short time, I pray for your manifestation. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Praise be to the living God. I want to speak about walking in prayer. Amen. Many Christians today are afraid of prayer. But the truth of the matter is, a prayerful Christian, any prayerful Christian, praise be to the living God, is the one that walks with the Christianity power. You cannot win battles in life until you pray. You cannot go in dimension, in spiritual dimension. You cannot go higher in life until you pray. Prayer is the only key that can take you to divinity, that can connect you to God. Praise be to the living God. When you want to smell the fire of God, you must be ready to walk in the presence of prayer and God. Praise be to the living God. The Bible says that there were two men that were arguing. One team was of the prophets of Baal. They said that our Baal was good, that their Baal was good, their Baal was powerful. And they took time to demonstrate power. Praise be to the living God. Anytime there is a praying Christian, there is power manifesting through him. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba majamaa wakasimama na wakasema, leo tunataka tujue kati ya Mungu wenu na Mungu wangu, ni kwa sababu tunataka tujue ni nani ambaye anaweza. Praise be to the living God. Maandiko inasema ya kwamba na Eliya akasema ya kwamba jijengeeni madhabahu. Watu wengi hujijengea madhabahu ili wapige Wakristo wasio na madhabahu. Kuna watu huinua madhabahu katika ufalme wa giza, wanainua madhabahu ya uganga wapigane na Wakristo wasioomba, wanainua madhabahu ya ulevi wapigane na Wakristo wasioomba. Kuna watu huinua madhabahu ili wapigane na ndoa za watu wasioomba. Ndiposa jioni ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba usipoomba utapigwa na wale ambao wameinua madhabahu yao. Praise be to the living God. Maandiko inasema ya kwamba walikuja wakainua madhabahu, wakatoa sadaka kwa madhabahu, na wakasema ya kwamba tunataka tuite Mungu zetu. Usipoita Mungu wako, wale wenye miungu wataita wao, na wao atapigana vita vyao, na wewe utashindwa. Unaweza shinda kanisani, unaweza shinda ukiongea na watu, unaweza shinda ukifanya biashara yako, lakini usipokuwa na muda wa maombi, wale wanaoinua madhabahu yao watayainua madhabahu yao na yatakupiga hata kama bado umeokoka. Praise be to the living God. You need to lift your area of prayer. Watu wengi wanapigwa leo, wameokoka, wanauliza ya kwamba nimekaa kanisani miaka mingi, ni nini hakifanyiki ndani yangu? Nimetembea kwa makanisa, nimeenda mingi, lakini hali yangu haibadiliki. Ni kwa sababu kuna watu wameinua madhabahu ambayo inapiga maisha yako. Praise be to the living God. Manabii wa Baal waliinua madhabahu wakasema ya kwamba lazima Mungu wetu ashuke na moto, ataonekana. Leo mtaona miungu zetu, leo mtaona Mungu wetu vile anafanya kazi, mtaona Mungu wetu vile anaweza akatusaidia, mtaona Mungu wetu vile anaweza akafanya. Unahitaji mtu wa maombi ambaye anaweza haribu nguvu zote za manabii ambao wanainuka wakiinua madhabahu. Ninakuombea jioni ya leo, Bwana akuinue kwa mji huu, uwe mtu ambaye utaharibu madhabahu ya Baali wa mji huu na uinue madhabahu ya Jehova. Uwe mtu ambaye utaharibu madhabahu ya kwenu na uinue madhabahu ya Jehova. Eliya akasimama akaanza kuambia, endeni mwamshe Mungu wenu, ni kama amelala ama ameenda kwenye safari, endeni mkamwamshe. Maandiko inasema ya kwamba wakang'ang'ana, wakakata minyama zao, lakini wapi, hakukutokea jambo. And the Bible says ya kwamba wakati ukafika, wakati wa sadaka. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba wakati masaa yalifika ambayo ni ya kutoa dhabihu ya jioni. Praise be to the living God. Kwa Eliya dhabihu ilikuwa kawaida. Bwana asifiwe sana. Wakristo leo wengi hawatoi dhabihu. Praise be to the living God. Maandiko inasema kwamba Eliya wakati ukafika wa kutoa dhabihu katika madhabahu. Praise be to the living God. Waling'ang'ana kwa muda mwingi, lakini yeye alikuwa amengojea wakati ufike. Praise be to the living God. Let that time come because I am having something for the Lord. Let that time come because I am carrying the fire of God. I will not be afraid of the enemy. I am waiting for that time to come because I am the fire. I am carrying the glory of the Lord. Don't be afraid. Just wait for your time because you are carrying the glory. You are the carrier of the power. You are the carrier of the anointing. Let that time come. When the Bible says, when the time came, hallelujah. Wakati wa muda ulifika. Amen. Eliya akasimama akaambia Mungu ya kwamba Bwana, wacha hawa watu waone ya kwamba, wajue ya kwamba kuna Mungu. Praise be to the living God. Don't be silent when witches starts disturbing your life at night. You have to speak. Praise be to the living God. When evil men start pursuing your life, don't be silent. Wacha kunyamaza. The problem with the Christians today is that they run away. When mountains are ahead, wanatoroka. Wanapenda soft life. Wakristo wengi wanapenda soft life. Wanataka maisha ya mazuri. Yaani maisha tu ikue tu. Wanataka tu vitu kwa urahisi. Praise be to the living God. That is why even today watu wanatoa mama zao kama sadaka, wanatoa watoto wao sadaka kwa sababu wanataka vitu za haraka. Praise be to the living God. Hallelujah. Watu wengi wanataka vitu kwa urahisi. Wakristo wengi hawataki kung'ang'ana. Wanataka wakae tu hivi, Mungu tumana mana kutoka mbinguni zishuke. Alafu zishuke wakule. Praise be to the living God. You have to stand. To stand for the Lord. Hallelujah. Praise be to the living God. You are made not to run away from the devil. Praise be to the living God. Hallelujah. The Bible says that you are a chosen generation. Hallelujah. You are anointed by God to transform this generation. Don't run away from things. Wakati kama Elijah angekimbia, manabii wa Baal wangekuwa wameshinda. Leo hii watu wengi, Wakristo wengi wanatorokea shida na baadaye shida zinakuwa zinawashinda ndani ya maisha yako. Ukitorokea shida, shida itakushinda. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukitorokea shida, shida itakushinda. Be a person of prayer. Motivate your prayer life. Make yourself a tool of prayer. Every time is a prayer time. As a Christian, every time is a prayer time. Mimi huambia watu kwamba anytime I am ministering anywhere, I must take at least 3 hours to speak by God, to God. I must take 3 hours kuongea na Mungu. Prayer. Prayer is the foundation of everything. Bwana asifiwe sana. You cannot
Prosper in this kingdom until you are a man or a woman of prayer. Only people that cannot pray are people that are limited, are people that are being fought, are people. And let me tell you, the more you pray, the more you encounter battles. Praise be to the living God. Anytime you find yourself that you are not fighting, know that your prayer lamp is off. Your prayer lamp is off. Anytime you find out that you are not having any battles in life, know that your light is off. Praise be to the living God. Any prayerful person, any day you pray, you are fighting. Prayer and fighting goes equally. Anytime you pray, be ready to fight. We pray because we know that there is a warfare that is ahead, and we must fight so that we may win. Prayer. Praise be to the living God. Hatutakaa tu tuende tu tuanze kuimba tu zile nyimbo tucheze, alafu baadaye tuende nyumbani. No, prayer must be involved. Hallelujah. Watu wengi leo mmezuiliwa ni kwa sababu even you don't pray. You don't take time with God. You can take time at your place of work. You can take time at your own things. You can take time even in social media. You can take time in the journey. You can take time to speak to people. But you cannot create a good time to speak with your maker, who knows your destiny, who knows where you are going, who knows your future, who can give you what you want. You need to create time to speak to the Lord. Anytime you have a mountain, go in prayer. Anytime things are not working, speak to God. Praise be to the living God. Hallelujah. Mkristo bila maombi ni kama V8, gari mzuri bila engine. Praise be to the living God. Haiwezi enda. Tuko na Wakristo wengi ambao wanakaa V8, magari makubwa makubwa, wanakaa viti za mbele makanisani, wanapendeza sana, wanavaa suti mzuri, yaani wanakaa V8 zenye hazina engine. Nakuja vizuri, anakaa kanisani, kikaa hapa anataka aitwe jina mzuri, anataka aheshimiwe, lakini ndani hakuna kitu, alishaisha. So Wakristo ambao wameokoka lakini hawataki kuomba ni kama gari mzuri lenye halina engine. Kwa nje linaonekana limechapa rangi vizuri, limepambwa vizuri, liko classic vizuri, lakini ukifungua bonnet kuangalia ndani kitu hakuna. Praise be to the living God. They are all empty Christians. Why? Because they fear prayers. They fear prayers. They can go to get, kama ni get together, wanaweza enda watandike wakule nyama, wanaweza enda kuchoma vizuri nyama wakule, but they cannot pray. Praise be to the living God. Hata kwa vikao vya kuchoma nyama wanahitaji mtu anasema nani anakuja kuomba, because even they cannot even pray. Praise be to the living God. Hallelujah. So Christians, when you lack prayers, know that your life is in danger. Anytime you lack prayer as a Christian, know that your life is in danger. Always make prayer. And I once spoken say that when prayer becomes your lifestyle, miracle, when your prayer becomes your habit, miracles becomes your lifestyle. Praise be to the living God. The only thing that helps me maybe to perform miracles in this generation, to pray and things are done, is not about reading the Bible, is not being called an apostle, is not maybe speaking or having good connection to people, is not having many followers in social media. No, it is about my knees to God. Every time my knees are closer to the ground because of a generation. My knees are closer to the ground because of this land. My knees are closer to the ground. Every time I feel like praying, I go on my knees. Praise be to the living God. We should all the time make our lifestyle to be a lifestyle of prayer. Make your house to be the house of prayer. Even your landlord, let him or her know that you are a man or a woman of prayer. Praise be to the living God. Hallelujah. So ninataka niwatie moyo jioni ya leo ya kwamba be a prayerful person if you want to be stable and stand stronger in this generation, and God will manifest in your life. Praise be to the living God. I want you just to tell God ya kwamba Bwana achilie moto wa maombi ndani yako. The fire of prayer may not miss in your spirit. Just tell God to release the fire of prayer. We want the fire of prayer. We want the church like that in the day of Pentecost, when the Holy Spirit could come and visit the church and visit the apostle, because they are filled, they are ready, they are ready because they have been in the mood of prayer. Anytime there is
The church is praying, there is a divine visitation. Anytime we are praying, make yourself, mwambie tu Bwana, make me a tool of prayer. Make me the tool of prayer. I want every time to be ready for your manifestation. I want every time to manifest your goodness. I want every time to stand and defend your word, to stand and command and things will listen to my voice. Lord of Lords, make me today a tool of prayer. Tell God at this evening prayer that God may make you a tool of prayer, that God may make you. Let your fire of prayer never go dry, never go down by in the name of Jesus. Let your fire of prayer never go down in the name of Jesus. Let your lifestyle be the life of prayer. Tell God, moto wa maombi, the fire of prayer. Let that fire of prayer manifest in your life. In the name of Jesus. Rateli prepatula ribazua. Baba, tunataka tu. I pray, my Father, for your fire, O Lord, to manifest in the church, in this generation. Every son and daughters of CHIOP Ministries, Lord, I pray, my Father, any person connected to this altar, let the fire of prayer start working upon their lives, that they may see you. In the name of Jesus Christ, I command every mountain to release them now. I command every forces to release them now. Every powers of the enemy that were working against their lives, I command them now by the authority in the name of Jesus Christ. Let them release them now in the name of Jesus. I speak under the authority, in the authority of the Almighty God. And I declare now every forces, every demons, every patterns of darkness that are connected to our lives, that are connected to our prayer life, let them release you now. Let them release you now. Let them release you. Let them release you. Every patterns of prayerlessness that is connected to our prayer life, I disconnect them now by the anointing of the Lord, by the power of the Almighty, by the power of the Lord, by the power of the Lord, by the power of the Lord. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, I declare that let the fire of the Lord work in your life in the name of Jesus.
Father, we give you glory. I thank you for tonight. Lift up your hands before the Lord in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I thank you because of this night. Thank you, Lord, because of every sons and daughters of this altar, my Father. Lord, I pray, my Father, for your manifestation. Their fire will not go dry. Father, their fire of prayer will not go dry. Every time, Lord, let your fire work upon their lives, my Father, like the day of Pentecost. Let your spirit manifest upon them. Lord, they shall speak and it shall be established. As Lord I speak, oh God, as Lord I have been speaking, and I speak and it is established. Lord, I pray, my Father, let your power of prayer work upon their lives in the name of Jesus. Ninaondoa kila vizuizi, every patterns of darkness, demons that works to limit your prayer life, every kinds of interruption, every kinds of power, confusion spirits that works against your life to stop your prayer life. I stand now and I disconnect you to them from them in the name of Jesus Christ, and I connect you to the visibility and the divinity of the Lord from now in the name of Jesus. I bless you from this altar. I bless you in the name of Jesus. Ninakubariki mpendwa, uwe na moto wa maombi. Ukitoka hapa uwake moto wa maombi. Let no forces roam around you. Let the fire destroy every forces around you in the name of Jesus. Father, I thank you. I give you glory. Thank you, Father, for your church. Thank you, my Father, for the online church. Anyone that are following us online, Lord, I thank you because of them. Bless them, my Father. Increase them to another level. And even those that are not present with us, my Father, I stand as their Father before you, and I speak a blessing, God, upon their lives, upon their marriages, upon their children, upon their jobs. Ninatamka baraka. Wakitoka waende wafanikiwe. Usiku wa leo walindwe na wewe. Hakuna mamlaka ya maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana tunaomba tukiamini. Amen. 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 Praise be to the living God. Amen. Let me pray for this. Father, in the name of Jesus, I thank you, my Father, because of this.
Lord, that has been given on this altar. Bwana, ulisema ya kwamba tulete mazao katika nyumba yako ili kukuwe na chakula katika nyumba hii. And Lord, this God, I have received it, God, on this altar. I pray for your multiplication. Baba, ninatangaza ya kwamba Bwana, wacha hilo shamba likafanikiwe. Bwana, hiki ambacho Bwana penye kimetoka kikazidishiwe. Chakula hiki Bwana watakula na watagenerate katika familia. Baba, hakuna maumivu yoyote ambayo itatokana, magonjwa yoyote ambayo itatokana Baba na chakula kutoka kwa mashamba. Ninakemea katika jina la Yesu. Ninatangaza kibali na baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, mbariki na ukamuinue, maana unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Praise be to the living God. Allow us to pray for this table, to dedicate it before the Lord as it serves here. Father, in the name of Jesus, Lord, we thank you, my Father, because of this table that God has come, God has been brought on this altar. Baba, tumeipokea katika hii madhabahu na natamka Bwana ya kwamba kibali katika meza hii, yeyote ambaye ataitumia Bwana Baba, itasema mema katika maisha yao. Bwana, hii ni meza ya nyumba yako. Ninaomba ya kwamba uwepo wako usitoke mahali hapa, itatumika katika madhabahu katika nyumba hii. Bwana, wana wa nyumba hii Jehova, Bwana utawainua katika viwango. Ninatangaza Jehova kwamba mifuko ambayo imetoa Bwana, ukaendelea kuwabariki na kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Father, I dedicate it now. It belongs to CHIOP Ministry, not to anybody, in the name of Jesus. I take it, I give you glory. In Jesus' name, Lord, we pray and believe. Amen. Amen. Father, we thank you because of this service. Uinuliwe, uabudiwe, ni kwa sababu ya matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya usiku wa leo, tutetee na ukatuinue katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you so much. Shalom.